Nimejifundisha hili,
And I've learned this,
na ndio maana kitu kinachoitwa kwa ajili ya wengine,
and that's why sometimes something that which is called for others,
kwa nyakati kama hizi niko makini kuliko wakati wowote,
in these times I'm very keen more than anything else, because I've known the secret
kwa sababu nimegundua siri. Baraka zote zinatoka kwa wengine.
that blessings are from other people.
Amani yangu inatoka kwa wengine.
So does my peace.
Furaha yangu inatoka kwa wengine.
So does my joy.
Hata wokovu nilionao umetoka kwa wengine.
So does my salvation.
Sikuupata wokovu ulishuka kutoka mbinguni, hapana.
I didn't get it just from heaven direct, but I got it from others.
Niliupata kwa wengine waliokubali kufanya kwa ajili ya wengine.
Those who were ready and accepted to do for others.
Haleluya!
Hallelujah.
Na huo ndio msingi wa kanisa,
And that same foundation of a church.
kwa sababu hata Yesu wakati anawaacha wanafunzi wake hakuwaambia nyinyi Petro mle mshibe mtulie.
Because even Jesus himself, at the time he's leaving his disciples, he did not tell like Peter, go there and eat, and he tell that you have to go and make the nations to be my disciples.
Aliwaambia enendeni mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Ni wengine.
There are others that you have been given a good business, and it's only that for your family.
Umepewa biashara nzuri, inakuhusu wewe na familia yako. Mbona unalilia wateja?
Why are you crying for clients?
Ni wengine, sio wewe.
Now clients are other people, not you.
Umepewa kazi ofisi fulani, unajihudumia mwenyewe, unawahudumia wengine.
You have been given a work in certain office. Do you serve yourself or others?
Kwa hiyo ndo mfumo ambao Mungu aliuweka
So that is the system that God has bestowed in our lives.
kwenye maisha yetu. Nilifurahi asubuhi ya leo
And I was full of joy this morning, just at the time that I was being told I will preach.
mara baada ya kuambiwa utasimama madhabahuni. Kwanza mimi nilimshukuru Mungu, nikagundua Mungu anataka nifanye kazi.
And I thank God. And I realized God wanted me to work.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipokuwa katika kutulia,
While I was calm,
nilipewa neno hili
and I received this word
katika kitabu cha Mathayo 13
in the book of Matthew 13, verse 30.
mstari wa 30 wa 30.
Matthew 13, verse 30.
Somo linasema,
The verse says,
tambua wakati ulio nao.
"Know the time you have."
Ni muhimu sana kwenye maisha yetu
It's very important in our lives to know the time.
kutambua wakati, kwamba sasa hivi niko kwenye wakati gani,
That what kind of time that I'm in.
kwa sababu kila wakati huwa umebeba utendaji,
Because every time it carries responsibilities.
na ndio maana ni hatari sana.
And that is very dangerous
Tuko mwaka 2025.
that we are in 2025.
Mwaka 2025
In 2025,
ni wakati maalum wa mambo fulani fulani.
it's the special year that of certain things.
Kwa hiyo hata namna ya kutenda ni lazima ukubaliane na mazingira ya nyakati hizi
So even the way we have to act, we should go along to the time that we are in
na utende sawasawa na nyakati zilizopo.
and to act accordingly to the certain time.
Haiwezekani mwaka huu yaliyotakiwa uyatende mwaka huu ukaanza kufikiri kuyatenda ya miaka 4 iliyopita.
It's not supposed to be that this year, that has to be done this year, and you think to do something of before, 4 years before,
Utapishana na baraka zako na utapishana na nguvu ya kukufanikisha.
that we will go against of your blessings. And you will go against of things that will make you successful.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ninaposoma Biblia,
While I'm reading my Bible,
naomba unisaidie kusoma, mwinjilisti nisaidie kusoma Mathayo 13 mstari wa 30.
I'm reading from the book of Matthew 13, verse 30.
Mm.
Funge matita matita mkayachome, bali ngano ikusanyeni ghalani mwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Let both grow together until the harvest. And in the time of harvest, I will say to the reapers, "Gather all together first the tares and bind them in bundles and burn them, but gather the wheat into my barn."
Unajua Waswahili
The Swahili,
wana maneno mazuri sana,
they have all those good words.
ila wakati mwingine huwa hatutaki kuelewa.
But sometimes they don't want to understand.
Nimsikia mtu mmoja anasema hivi,
And I heard somebody saying
wakati huwa unasema.
that the time that you're saying,
Wakati wangapi mnaamini wakati huwa unasema?
whom you believe at the time you're giving utterance.
Tumeelewana hapo?
Are we together?
Sasa twende taratibu na mimi.
Let's go together.
Unaposoma Biblia, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, alikuwa anatolea mfano.
Once you read the Bible, these are God, Jesus' words himself given
Mfano wa mtu mmoja tajiri, alikuwa na wafanyakazi wake katika shamba lake zuri alilokuwa analipenda.
a parable of one great man who had a lot of servants in his field.
Ametoka kupanda mbegu njema aliyokuwa ameikusudia. Njema ni kwa nini? Ni kwa sababu alikuwa ameikusudia
Because after planting a good seed, because that was his intention, and he planted all.
na aliamini kwamba hiyo mbegu itampa mavuno mengi.
And he believed he'll have a lot of yields.
Sasa ngano imeota,
And so now the yield have uprooted, and it has grown.
imeenda, inakaribia matunda yakomae, mbegu ikomae.
And at the time it's now big enough.
Sasa wale wafanyakazi wake
And now his servants,
wakati wanapitapita kwenye shamba, kwa sababu wao ndo walikuwa watendaji,
at the time they're walking into the field, and they realized that in this farm,
wakagundua kwamba kwenye hili shamba kuna mbegu ambayo haikupandwa.
there is a seed that was not planted.
Wakasema, lakini hatuwezi kufanya chochote, acha tumuulize Bwana.
And they say, let's just go and wait and just listen to our Lord.
Wakamfuata bwana wao,
And they followed their Lord.
wakamwambia, Bwana, kule kwenye shamba
And they say, there in the field, there are tares.
kuna magugu, turuhusu tukayatoe.
And allow us to go and uproot all those tares.
Kwani wewe si ulipanda tu mbegu njema, imekuwaje?
We only planted only good seed. How come these are appearing?
Akawaambia hivi, sikilizeni niwaambie,
And he said unto them that
wakati nimepanda mbegu njema,
at the time I planted the good seed,
alitokea adui
the devil came.
akaja akapanda mbegu yenye mfano na hii ninayoitaka mimi.
So the enemy came and planted another seed like the one that I've planted.
Lakini akawaambia, msiondoe,
And he told them again, don't take it out.
msiiharibu hii mbegu ambayo mimi niliipanda.
Don't even destroy it right now. Because the seed that I've planted,
Subirini wakati wa mavuno.
just hold on. Hold on at the time for harvest.
Maana yake nini?
That means that at the end of everything, that is the right time.
Mwisho wa kila jambo, na ndio wakati sahihi. Mwisho wa jambo fulani huwa ndio wakati sahihi, na huo wakati huwa hakuna anayeweza kuzuia.
At the end of everything, that's the right time for everything. And that very time, there is no one will block.
Kwa sababu, nisikilize nikwambie,
Because, and listen, I want to tell you.
ninaposoma Biblia, kwanza nataka uelewe leo kwamba hii Biblia unapoisoma
If I read the Bible, I want you to understand this. That this Bible, while you're reading it, from today, don't just read it like just in a history, and don't just read it because of those who are written in there.
kuanzia leo usiisome kama historia, na usiisome kwa ajili ya wale walioandikwa mle. Hebu isome Biblia kama unasoma maisha yako, kwa sababu unapoisoma Biblia, mimi nikiisoma na hasa ninapoisoma katika Roho Mtakatifu, huwa ninaelewa ya kwamba hii Biblia ni mimi.
You just have to read the Bible in the way that you read in your life. Because as you read the Bible, while I'm reading it, at the time while I'm reading in the Holy Spirit, I understand that this Bible, that it's me.
Naweza nikakwambia ni ramani ya mwanadamu.
And I can tell you it's the map of a human.
Hakuna kitabu kizuri kama Biblia.
That there is no beautiful book like a Bible.
Hii Biblia ukiisoma na kuhakikishia mbinu zote na hatua zako zote kibinafsi kabisa utazipata humo.
Once you read this Bible, and I assure you that every religion and every step of your life, personally, you will find them in the Bible.
Haleluya. Watu hawaelewi. Na ndio maana huwa ninasema hivi, hii Biblia imeandikwa kwa mafumbo na ni wachache wanaoielewa
That's why I used to say this, that this Bible is written in part, it's written in secrets and few unsecret them as that is written.
kama inavyotakiwa. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Paulo alisema neno hili
That's why Paul, servant of God, is saying that the scriptures kills,
ya kwamba andiko linaua ila roho anahuisha.
but the spirit returns.
Na Biblia hii ni kitabu pekee ambacho kimeandikwa kujaribu kuelezea ulimwengu ulivyo, lakini kujaribu kumwelezea mwanadamu alivyo, aishi vipi, afanye nini na mwisho wake ni nini.
But this Bible is the only book that is written just to tell the entire world and to even tell the human how they are and how should they live and how should they act. And at the end of time, what's the result?
Na ndio maana hii Biblia inaelezea mwanzo wa kuzaliwa na hata mwisho.
That's why this Bible is saying that from your birth and even your death.
Na ndio maana hii Biblia ina mwanzo na ina mwisho, Ufunuo.
And that's why the Bible got a Genesis and it got the Revelation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Hakuna kitabu cha namna hii.
There is no book here.
Ninapoisoma Biblia nagundua inanielezea mimi kwa namna kabisa nilivyo.
While I'm reading the Bible, and I know that it's speaking unto me, and it's explaining the way I am.
Kama ni mwanamke, inanielezea kama mwanamke na thamani yangu na mipaka yangu na jinsia zangu zote.
And if I am a woman, it explains me as a woman, and my value, and my thoughts, and all of my things.
Kwa nini?
And why is that?
Kwa hiyo ninapoitazama Biblia inatosha kunipa mwelekeo wa kutambua mimi ni mwanamke, niishi vipi na nitende vipi.
So while I'm looking at the Bible, it ready to give me a direction to know that I am a woman, and how should I live, and how should I act.
Inanisaidia kujua mimi ni mwanaume, niishi vipi, nitende vipi.
And it helps me to know that I am a man, and how should I live, and how should I act.
Biblia hii inaelezea mpaka namna ya kuishi mtu na jirani yake, mtu na bosi wake, mtu na baba yake, mtu na mme wake, mtu na mke wake, mtu na mjakazi wake, mtu na mtumwa wake.
The Bible, this one, it explains even the way we live. That how we should live with our neighbors, how we should live with our boss, and how should we live with our father, and how we should live with our husband and our wives, and everybody with our servants, everybody to his servant, and how are we going to ask and answer upon the Lord?
Sasa tutauliza nini mbele za Mungu tena? Haleluya.
Praise the Lord.
Shida moja, wakati nafundishwa hili somo, nikafundishwa kwa upana sana.
You know, the only problem, at the time that I was learning this lesson, I learned this widely.
Kwanza Mungu akaanza kunifundisha kwa habari ya kanisa.
And the Lord began teaching me about the church.
Kanisa limeshindwa ni kwa sababu kwanza hatujui kanisa kwa nyakati hizi tusimame vipi.
The church has failed because the only thing that we never know the church of how we should live in these days.
Hilo ni kanisa.
That's the church.
Tumepoteza nguvu ya Mungu ndani ya kanisa kwa sababu hatutaki kutembea sawasawa na nyakati zilizopo.
We have lost that power of the Lord inside the church because we don't want to live accordingly to the time that is present.
Inawezekana tunang'ang'ana kutembea katika agano la kale.
Maybe it might be we just want to live in the Old Testament. It might be that we only forced to live the way that Jesus living in body, but I don't know.
Inawezekana tunang'ang'ana kutembea kama Yesu anaishi katika mwili. Sijui ni kwa nini mamlaka ya kanisa imepotea.
I don't know why. That the authority of a church has been lost because the church
Ni kwa sababu kanisa limeshindwa kutazama majira na nyakati zilizopo kwa sasa.
has failing to determine the times and the days that is current.
Na ndio maana nakwambia ukweli, niseme hili neno,
That's why I'm telling you this truth. That I want to say this.
ikifika zile nyakati za kina Paulo,
When it reached the time, the time of Paul,
zile nyakati za kina Petro, nakwambia tutakufa wote.
the time of Peter, we all die.
Unabisha?
You know, we'll all die here.
Tutakufa. Kwa sababu gani?
Why?
Hatujui kutembea sawasawa na wakati uliopo.
Because we don't know how to walk accordingly to the time that is present.
Na kuhakikishia mimi, ikaja ikatokea Tanzania kanisa likaanza kupita kwenye wakati walipokuwa wanapita kina Petro kina Paulo,
And I assure you this. If it comes the time that the church is now coming to pass, when the time passes in tribulation like Paul and Peter's days, most of churches will be closed down.
makanisa yatafungwa. Ni wachache ambao wamegundua siri ya kanisa ni nani, kanisa lina mamlaka gani, kanisa litatenda vipi, kanisa litaishi vipi.
And there are only few that they realize the secret of how the church is, that how authorizes the church, and how the church should act, and how the church should live.
Ni wachache.
There are very few of them.
Na ndio maana sasa hivi kuna injili ya kushindwa.
And that's why, there are gospel of failure.
Lakini nakuhakikishia, siku moja nilikuwa najiuliza maswali, hivi kama kweli hakuna nguvu tena, kina Paulo wangeweza kuhubiri miaka 40 na huku wanateswa na wanahubiri katikati ya watu wabaya,
And I assure you this. One day I was asking myself some questions, even if it's true that there is no even power again. You'll find Paul and Peter in those days, they're preaching in tribulation, but you don't even.
maana yake wangekufa na miaka 30. Lakini Paulo anasema hivi, imani nimeilinda,
But Paul is saying that I've hold my faith, and I fought the battles, and right now I'm out.
vita nimevipiga, sasa namiminwa. Maana yake alimaliza kazi, hata kama alichinjwa, lakini alimaliza nini?
That means he accomplished. Yeah, even if he was slaughtered, but he accomplished.
Sasa sisi leo watu wengi tuna imani dhaifu.
And what we today, that lots of us, we have a weaker faith.
Ukisoma Biblia kuna watu walitendewa mambo makubwa.
If you read the Bible, you'll find people who have been done a lot of bad things.
Yakobo anasema walikuwa wanadamu kama sisi.
James was saying that they were humans like us.
Lakini nishawahi kujiuliza swali kwamba kwa nini isiwe kwangu?
But I was asking myself, that why not us?
Eti wangapi mnanielewa?
Are we together?
Fanya tu hivi.
Maybe we just wave.
Ulishawahi kujiuliza kwa nini nisiwe mimi?
Have you ever asked yourself, why not you?
Na Biblia inasema Yesu ni Yesu ni yeye yule jana, leo na hata milele.
And the Bible is saying That Jesus is the same yesterday, today, and everlasting.
Atabaki kuwa yeye yule yule, kwa sababu yeye anatenda sawasawa na nyakati zilizopo.
And he will remain to be the same forever and ever. Because he done accordingly to the time and days that are present today.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nilipokuwa na tafakari katika hili neno, nikakumbushwa hapa juzi kati,
While I was thinking in this word, and I was reminded, like in this couple of days before, I had a lot of questions that I was asking myself.
nilikuwa na maswali mengi najiuliza. Tena nakumbuka ilikuwa ni ibadani.
I remember it was in the worship time.
Nina tabia ya kujifundisha neno moja,
I used to read only one scripture, and I seek the Lord to teach me more in deep.
na nikamsihi Mungu anifundishe kwa upana zaidi. Nikaambiwa hivi, sikiliza Esther, sio kila wakati wa kukataliwa na ndugu.
And I was being told this one. Listen, Esther, that not every time that you should be just only rejected by your brethren.
Huo ulikuwa ni wakati.
That was the time.
Na ndio maana kuna wakati mwingine akanikumbusha nyuma sana mimi binafsi.
That's why there is another time, and he reminded me back myself.
Nilikuwa nikipita kwenye maisha fulani ambayo hata ningepita barabarani angenicheka hata kama ni kichaa.
I was passing a certain life. Sometimes I used to pass even in the road and the crazy person would laugh to me.
Huo ulikuwa ni wakati wake na ulikuwa na maana kamili.
That was its own time. And it had its own meaning.
Na ndio maana nakumbuka siku moja Mungu alinipa kazi ya kutubu
That's why I remember one day, God has given a time to repent.
kwa watu wote niliopita kwao na watu wote niliowahi kuishi nao.
To repent to everyone that have passed in their lives and to everyone that have lived with.
Aliniambia nitubu kwa sababu kama nilihisi wananionea,
And he told me to repent because even I think that they are doing me bad, it's not the one they forced themselves.
sio wao walitaka kunionea, ulikuwa ni wakati wake.
It was his own time.
Sijui unanielewa hapo.
Are we together?
Sasa watu wengi huwa tunafeli hapa.
So a lot of people, we fail this place.
Unapokuwa huko kwenye wakati mgumu,
While you are in confrontations, that time was been forced for you just to be there.
huo wakati uliamuliwa ili ujifunze. Mtu mmoja ameimba, anasema ya kwamba kama leo unaniona niko chini, natengeneza CV.
One day, once somebody sing once and said, if you find me today down, that I'm creating my own CV.
Sasa wakati wako wa kutengeneza hiyo CV huwa mara nyingi huwa ni mgumu sana.
Now it's the time of creating your own CV. Most of the time it's very bad situation.
Sasa ili nifikie makusudi na niweze hatua zangu hakuna atakayezizuia, ni lazima niutambue huo wakati nilionao, na nitakapoutambua, maana yake mimi nitashika sheria ya Mungu,
And now, for you to reach the intentions and to set my step where no one to block, that you should know that time that you have. And while I've known that time, that means I will keep God's laws and I will act the way I'm supposed to.
mimi nitatenda kama ninavyotakiwa, na kupitia kutenda vile, na ndipo nitasogezwa mbele tena.
And through my actions, and from there I will be put first in front again.
Bwana akawa ananifundisha, ananiambia, usione leo watu wengi walikusudiwa kuwa matajiri, lakini wanakufa maskini.
And God was teaching me and saying, don't just see people here today, they were intended to be rich people, but they are dying poor.
Nakwambia, haijalishi ulikuja duniani sijui kuja kukushusha moto, usipotambua nyakati, nyakati za mateso zinaweza zikakumeza, zikazuia nyakati ambazo ni nzuri kwenye maisha yako mbele.
I'm telling you this. No matter how you came on earth, no matter how you came to bring fire, if you don't know the time, the time of tribulation, they might bring you down, and they can even block every good time that is coming in your life.
Akaanza kunifundisha, akaniambia hivi, je, hujifunzi?
And he kept telling me this, and he said, that don't you learn?
Anazungumza kwenye kitabu cha Mwanzo. Hebu nifungulie kitabu cha Mwanzo.
And he's telling us the book of Genesis. Let's read from the book of Genesis.
Nifungulie kitabu cha Mwanzo.
From the book of Genesis.
Mwanzo 40. Naona muda wetu hautoshi.
Genesis.
Biblia inasema hivi,
The Bible is saying this.
Yusufu ndugu zake wakati wamekuja kule kwenye nchi ya Misri na wakamkuta tayari amefanikiwa.
Joseph and his relatives, while they came there in Israel, and they found him, and they found him successful.
Biblia inasema alilia sana.
The Bible is saying he cried a lot.
Biblia inasema akapiga kelele kwa uchungu.
The Bible is saying he even lamented, and his relatives been afraid.
Ndugu zake wakaogopa. Wakaanza kusema, Bwana tusamehe.
They were frightened and say, forgive us.
Wakaanguka kifudifudi, Biblia inasema.
And they bowed down up to the ground, the Bible is saying.
Akawaambia hivi, ndugu zangu nisikilizeni.
And he told them that my relatives, listen to me, that I know that you sold me as a slave, but you didn't know
Mimi najua mliniuza utumwani, nyinyi hamkujua Kwamba mlikuwa mnanileta kwenye wakati kama huu,
That you were transferring me to this time that I am, and this very time, you sold me out to I to come here, and I have to come here first because of you.
na huu wakati mliniuza nije huku na nitangulie kwa ajili yenu. Sijui unanielewa? Wakati mwingine Mungu huwa anaruhusu watu wakunyanyase, watu wakudharau, watu wakuite majina yote.
Sometimes God, He allows things. He allows people to torture you, to come people to despise you, people to call you all those bad names.
Usiwalaumu, wako sahihi,
Never blame them. They are right.
wala hutakiwi kuwachukia kwenye moyo wako.
And never hate even them. Never keep them in your heart with hatred.
Wako sahihi, Wanatenda sawasawa na wakati.
They are right. They are walking according to the time.
Sasa wewe unawachukia, wako kwenye wakati wake.
And you keep hating them. You are in their own time.
Na nimesema hivi, kila wakati una utendaji wake na una nguvu yake na una maisha yake.
And I'm telling you, like every very time, it got its own action, and it got its own power, and it got its own life.
Acha kuwalaumu watu wanaokufanya leo kama tambaa.
Never blame people. Those who are doing bad, like they torture you around.
Subiri wakati wako na wewe wako wakanyaga.
You know, just wait for your very time, then it will come.
Nikaanza kufundishwa, nikaambiwa
And I keep learning, I've been told, lots of people have failed because of the time they were being put down, they are the time they rejecting themselves, at the time of their thinking of death, they are the time of being tired, and it's the time of looking like everybody is an enemy.
watu wengi wamefeli sana kwa sababu wanapokuwa wanakanyagwa ndo wakati wa kujikataa, ndo wakati wa kufikiria kufa, ndio wakati wa kuchoka, ndio wakati wa kuwafanya wote maadui. Wakati kama huo hakuna rafiki hata huyu,
At the time that like that, there is no a friend to you because it's own very time.
kwa sababu ni wakati wake. Na usiwalaumu, wako kwenye wakati na wanatenda sawasawa na nyakati.
And never blame anyone. They're in their own time. And they are acting according to that very time.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Akanifundisha akaniambia, upo wakati mwingine Yusufu amepelekwa katika nyumba ya Potifa.
And he told me and telling me this. There are times that Joseph went to Potiphar's house.
Unaposoma Biblia ile sura ya 39,
Once you read the Bible, in chapter 39,
Biblia inasema hivi, Yusufu alipoingia kwenye ile nyumba,
the Bible is saying this. Once Joseph went in that house,
vitu vyote vilikuwa vimebarikiwa.
like everything was being blessed.
Nyumba ile ilistawi, nyumba ile ilibarikiwa.
That house was being upbringing. It was totally blessed.
Lakini ninaposoma Biblia, hakuna hata mmoja aliyesimama kumsifia Yusufu,
But once I'm reading the Bible, there is no one that even stand to say good to Joseph.
si ndio? Badala yake wanatafuta kumuua.
But unlike, they found a way to kill him.
Hizi nyakati, na hasa kwa watu wenye wito mkubwa duniani, huwa wanazipitia.
These days, and those who are having a high call, they pass in this situation.
Na kama uliitwa kwa ajili ya kuwa na biashara kubwa, lazima hiyo misukosuko utaipata sawasawa na nafasi yako.
And if you were called to have a big business, all those confrontations you have to pass through them according to your position.
Umeitwa kwa ajili ya kitu fulani, kumbuka unaandaliwa kwa ajili ya wengine.
If you were called for this thing, just remember that you have been prepared for others.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema mke wa Potifa hakuona nyumba yake inavyopendeza, hakuona ng'ombe zake zinavyozaa, hakuona biashara zake zinachanua, hakuona chochote.
The Bible is saying, Potiphar's wife did not see the way his house is blessed. She couldn't see the way his cattle have been reproducing. She couldn't see the way his business is going forward. She couldn't see anything.
Alichoona ni mapenzi.
But she only see is just affection.
Ndivyo ilivyo kwenye maisha yetu.
And now that's how our life is.
Na huo wakati hutakiwi kumlaumu mke wa Potifa.
And that very time, you should never blame nobody. Maybe Potiphar's wife.
Unatakiwa uitazame, unatakiwa utazame wewe ulikuja kufanya nini duniani.
You should only, you got to look. You got to look that how were you called to do?
Haleluya. Na mara nyingi sana unaposoma Biblia kwenye ahadi za Mungu, watu huwa wanapewa ahadi na Mungu.
Praise the Lord. And lots of time that once I'm reading the book on God's promises, a lot of people got God's promises, and they've been told, like my son Frank,
Anaambiwa, mwanangu Frenki, wewe ni mtu mkubwa duniani.
that you were a great person, in earth.
Na mara nyingi sana tunapokea nabii,
And at the time that we talking to the prophet, you'll be great one.
utakuwa mtu mkubwa. Mungu amesema utamiliki makampuni.
Bible says that you have a lot of companies, but even before receiving those companies, before getting that big company,
Lakini kabla ya kumiliki makampuni, kabla ya kulipata hilo kampuni, umekutana kwanza na kukukataa ndugu zako.
have you been rejected?
Umekutana kwanza na kutiwa tamaa tu.
Have you been put down, and
Umekutana na kupelekwa gerezani.
have you been taken to prison?
Umekutana na wale unaowafanyia mazuri ndio wanaokuumiza.
Have you faced those who are doing good to them and they are hitting you back?
Sikiliza, Yusufu, uzuri wote wa nyumba ile haukuwa wa kwake.
Listen, Joseph, All those beauty in that house was not his.
Sijui unanielewa? Haikuwa faida yake, si ndio?
It was not for his own goodness, but he was the reason to bring all those goodness in that house.
Lakini ndio alikuwa sababu ya kuizalisha ile nyumba vitu vyote. Hakuna mtoto wa Potifa aliyetambua
That there's no Potiphar's child realized that all those blessings that is from Joseph.
baraka zinazotokana na huyo. Na zaidi yake inawezekana walimdharau na kumkanyaga na kumtukana,
And unlike them, they only despised him and put him down, wanted to kill him.
si ndio?
Isn't it?
Na ndio maana nakwambia kuwa makini.
And that's why I'm telling you this. You got to be very careful.
Narudia tena, kuwa makini na wengine.
You have to be very carefully to others.
Kuna wengine kwenye nyumba yako ni kama Yusufu,
Because others in your home, they are like Joseph.
na usipoangalia ndio watakuja kuwa juu yako, utashangaa.
And if you don't look keenly, they will come upon you, above you.
Mimi naamini kwa Potifa Yusufu angetokea pale moja kwa moja, ile nyumba naamini ingepata heshima kubwa, si ndio?
And I believe in Potiphar's house, maybe Joseph could come from that house. It could be highly respected.
Ile nyumba inawezekana na nili alipowekwa kuwa nafasi ya pili kutoka kwa mfalme, labda angechukua hata na mtoto wa Potifa amuweke kwenye nafasi.
Maybe that house, maybe Joseph was becoming the second to the king. Maybe he could even marry, maybe he could take somebody's from Potiphar's house.
Lakini hii inanipa picha moja kwa moja, walikuwa wanyanyasaji
But that is giving me a real imagine that there were two tortures.
kama mama yao alivyokuwa. Sijui unanipata hapo? Unanipata?
Are we together?
Unanipata? Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema akapelekwa gerezani,
The Bible is saying, and you were sent to prison.
lakini alichokitazama Yusufu anasema siwezi kumtenda dhambi Mungu.
But what he looked into there, Joseph said, I won't sin against God.
Yaani maana yake siwezi kutoka kwenye mipaka yangu.
That means I won't get away from my border.
Natambua wakati nilionao.
That I know the time that I'm in, the time that I'm in is to give profit to others.
Wakati nilionao ni kuwapa faida wengine. Bado vya kwangu havijaja.
The mines are not rich already.
Bado sijaanza kulipwa mshahara wa kutosha, kwa sababu niko kwenye wakati wa kuwapa faida wengine.
Mine have never, I'm not yet paid for my own because I'm in a time of giving others profit.
Hata Daudi alisema hilo neno ya kwamba mgongoni mwangu wamelima na mifuko yao wameifanya kuwa mirefu, si ndio?
Even David himself said the same thing, that in my back there have, that they have taken a lot in my back.
Si alisema? Maana yake nini?
That means
Alikuwa kama mfanyakazi wa Sauli, na yeye ndo alikuwa sababu ya kuiletea heshima Israeli, kwa sababu alimuua Goliathi.
he was like a servant to Saul, and it was the only reason for him to bring Israel to be respected because he killed Goliath, because he defeated and the one who used to bring the victory in Israel, and that time it was David.
Maana yake heshima ya Israeli, aliyekuwa anasababisha ushindi Israeli kwa nyakati zile alikuwa ni Daudi. Lakini hakuna aliyetambua kwamba Daudi ndio sababu ya kuwaua maadui wa Israeli.
But no one realized that David was the reason of killing all the enemies of the Israel.
Badala yake walianza kumtafuta kumuua.
But they wanted to kill him.
Sijui unanipata hapo? Tambua nyakati ulizo nazo.
And all the time that you were in.
Na utakapotambua nyakati itakusaidia kutokugombana na watu.
And if you realize that time, it will help you not to keep fighting against people.
Waache wafanye kwa wakati wao.
Just let them to do on their own time.
Upo wakati wako utakaokuja, utasimama na hakuna atakayezuia.
There is own time that will come. There is own time that you will stand, and no one will block you.
Na huo wakati na usubiri.
And that very time I'm waiting for it.
Hebu simama useme na usubiri huo wakati.
May you just stand and I say I'm waiting that time.
Acha leo unione unavyoniona, lakini upo wakati wangu, kwa sababu kama leo nimeanguka haimaanishi ya kwamba mimi ni wa kushindwa.
And never leave everything. But there is the right time. Because even time now I'm failing, it doesn't mean that I'm in failure.
Kama leo ni maskini haimaanishi ya kwamba mimi ni maskini.
Even right now I'm poor, it doesn't mean that I will also be poor. No matter how today I'm sick, it doesn't mean that today I will die with this disease.
Haijalishi leo naumwa, haimaanishi kwamba mimi nitakufa na huo ugonjwa. Unanipata mtumishi wa Mungu? Ni vizuri utulie, usubiri nyakati.
It's very important to stay time and to wait for the right time.
Naomba ukae. Watu wengi hawataki kutembea na nyakati, na Mungu wetu huwa anatembea sawa sawa na nyakati.
A lot of people, they don't want to walk in the right time. And lots of people, they don't walk in the right time.
Na nisikilize nikwambie, hakuna wakati ambao Mungu huwa yupo kama wakati mgumu.
Listen, I want to tell you, there is no time that the Lord is away, unlike the confronted time.
Unapolia, Mungu huwa yupo pale pale.
Once you're crying, God is always there.
Unaweza ukaniambia, Biblia inasema hivi, Mungu akamwambia Musa, sikiliza Musa, nimesikia kilio cha watu wangu.
You might even say that the Bible is saying that God told Moses that, listen, Moses, that I've heard all the cries of my people.
Kama hakuwa pamoja nao alisikia wapi?
And he heard because he was there with them.
Alisikia wapi? Kama hakuwa pamoja nao kule Misri, alisikia nani?
If God was not with them there in Egypt, how could he hear it?
Nawauliza, Maana yake unapokuwa kwenye wakati mgumu, amini usiamini, unatakiwa utambue Mungu yuko pamoja na wewe.
How could he hear them? That means at the time that you are in bad times, just know that you should realize that God is there with you.
Na kama yuko pamoja na wewe, anayajua yote unayoyapata, na hao wanaofanya mabaya juu yako anawajua.
And if he's together with you, that means he knows everything that you're passing through and everything that you are doing bad to your life. He knows all of them.
Sio kwamba hawajui, ila anasubiri wakati.
It doesn't mean that he never knows them, but he's waiting for the right time.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Jesus Christ.
Sikiliza nikwambie, unapokuwa uko gerezani, kila mtu anakusahau.
Listen, I want to tell you, while you're in
Hata kama utawafanyia watu mazuri, hata kama utawaombea, lakini kesho watakutukana kwa sababu wanatazama.
bad times, everybody forgets you. Even you do good to them, even if you pray for them, but tomorrow they will say you bad because they look upon you.
Wakikutazama hivi hawakuoni wewe, wanaona ufungwa, wanaona utumwa.
If they look at you, they never look and know you. They see the way, they see torture and slavery, and never force them.
Kwa hiyo usiwalazimishe, subiri wakati wako.
Just wait for your own right time.
Acha kujichosha.
Never weaken yourself.
Sikiliza, tangu Mungu ameanza kunifundisha hii siri, huwa ninasimama kama jasiri, na mara nyingine wala sijioni kama mimi.
Listen. At the time that God kept teaching me this, I used to stand like a warrior. And I say I don't stand like myself while I'm only getting seated.
Nikiwa nimeketi hivi nikizitazama nyakati, hata kama sina hata buku, naona ni bonge la tajiri.
Once I'm looking at the times, even if I don't have even a penny, I only look myself like a rich person.
Haleluya. Nakwambia ukweli, tangu ameanza kunifundisha kuhusu nyakati, nimekuwa na ujasiri na simlaumu mtu yoyote.
I'm telling you the truth. At the time that he kept teaching me upon the times, I'm too courageous and I don't blame no one.
Simlaumu mtu yoyote.
And I blame nobody because it's his own very time and it's the right time because it's what is happening.
Ni wakati wake na ni wakati sahihi, kwa sababu ndio yanatendeka. Sasa nisikilize,
And now listen to me.
Ujanja wa shetani ni kuwafanya watu kuwapumbaza akili, washindwe kutambua wakati.
The brevity of Satan is to make people, is to deceive their minds for them not to know the time they are there in.
Sijui unanielewa? Anakufanya usitambue wakati,
He makes you not to know the time.
badala wewe ya kupambana kutafuta kesho yako,
Instead of fighting for your future, you're now fighting in conflict.
unaanza kupambana kugombana. Una mawazo sahihi wewe?
Are you having the right thoughts?
Badala ya kukaa uhangaikie hiki cha kwako na hatima yako, uko bize kutazama maisha ya wengine.
Instead of fighting for your future and your own destiny, you're just busy viewing other people's lives.
Tena uko bize, akili yako iko bize kuwatazama wengine.
And you're too busy.
Hey, Manuela leo ameishije? Manuela leo kala nini? Wewe umepambana, kesho utakula nini?
You're just busy mocking and being hypocrite without thinking of your own life.
Umekaa kweli ukafikiria? Umefikiria wewe kwamba utakapofikisha miaka 80 utakuwa nani?
Have you even thought in your old age, how are you going to be?
Mpendwa, unakudanganya ujana. Unakudanganya ujana, unadanganywa na hizi nguvu zina mwisho.
Are you being deceived in how young you are right now? Because even your young wood will end one day.
Siku moja napenda kutoa ushuhuda wangu.
I want to testify this.
Uwe ulikuwa ni ujinga au sio ujinga.
Maybe that one was, a foolishness or not foolishness.
Kipindi mtoto wangu,
My child,
kipindi kile hatujampeleka hizi shule za private,
at the time we did not take him in the private schools.
alikuwa anacheza na watoto wenzake,
She used to play with other kids, and her fellow kids used to speak English.
wenzake wakawa wanaongea Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Alirudi nyumbani ana uchungu sana.
And she returned home in pain.
Akasema, mama,
And she said, "Mama,
mbona wenzangu wanaongea Kiingereza,
why others are speaking English?
mimi wananicheka?
But they're laughing at me."
Alafu ananiuliza Kiingereza fulani, wamesema hivi, maana yake nini?
And she asked me
Mimi mama yake sijui.
speaking in English to me, and I couldn't even answer that.
Sijui unanipata hapo. We cheka tu, ndo utamu wa maisha. Nakumbuka maneno nilimwambia, maneno makali kama naongea na mtu mzima.
I remember this harsh word I said to her, and I told her that English is not life.
Nilimwambia hivi, Kiingereza sio maisha. Nilimwambia hivyo, serious, nilimwambia hivyo.
I told them seriously
Nilimwambia hivi, Kiingereza sio maisha.
that English is not life.
Hiyo ni lugha kama lugha zingine.
Language cannot be the obstacle.
Nikamwambia kuna hatima yako, hiyo ndio unatakiwa uitafute.
There is a destiny and your life that you have to seek it.
Na huo ni wakati wake.
And that was its only very time.
Nikamwambia usubiri.
And I said, wait for it.
Mwanangu alikuwa anafunga na kuomba ili tupate hela aende shule ya private.
My daughter used to fast and pray for I to get school fees, for I to take her in private school.
Nakwambia ukweli, baba yake huyo hapa asema. Alikuwa mpaka anafunga ili apate shule ya kwenda wapi?
She was even fasting just to be able to be taken in private school.
Wale mliokuwa mnatazama Polomovo nafikiri mnakumbuka.
At the time that you,
Alishawahi kumfuata Uncle Eric akamuomba, naomba unirekodi, labda watapatikana watu wa kunisaidia nisome.
She even used to follow Eric and say, like, record me to find people to sponsor me.
Alimuelewa na akamrekodi.
And they recorded it.
Lakini hata hivyo hatukupata hata shilingi 10.
But after that, we couldn't get even a single cent.
Jua kutembea na wakati.
Not to walk upon the time.
Haukuwa wakati wake.
It wasn't the right time.
Wakati wake ulipofika,
Once the right time came, everything became smooth.
kawaida. Sijui unanielewa. Siku moja mzee Neka alinifuata, aliongea maneno fulani.
One day Elder Neke once came and asked me, and he told me this.
Sikumwambia yeye, ila mimi yaliniumiza.
I didn't tell him this, but it hurted me.
Nikamfuata mume wangu nalia.
And I followed my husband crying.
Ulinisaidia sana mzee.
You helped me a lot.
Nikamfuata nalia.
And I go to my husband crying.
Alichoniambia, sisi ni watumishi wa Mungu.
What he told me, that we are servants of God.
Mungu hawezi kutuacha tuaibike.
And God will never leave us in shame.
Sio, unanielewa?
Now we're together.
Unajua kuna mtu mwingine anaweza akaongea neno kawaida kabisa, lakini wewe sawa sawa na nyakati ulizo nazo, likawa moto, likawa mkuki, lakini likawa njia.
Somebody might say something, just ordinarily, but you yourself, according to that time that you are in, it might be like fire or like a spear, or it can be a track to move forward.
Sio, unanielewa?
Are we together?
Bwana Yesu asifiwe. Wakati wa gerezani,
At the time of prison, no matter even the time, if I do good, you won't see it.
hata kama nitafanya wema, hautauona. Na ndio maana hata wale aliowatafsiria ndoto
Even those that he interpreted the dream, he asked them,
akawaomba, naomba mtakapotoka huko nje,
that I ask if you go outside there, please help me.
naomba mnisaidie na mimi. Lakini jamani, walimsaidia?
After getting out, did he have a help?
Biblia inasema siku zilienda, miaka zilienda, hakuna aliyekumbuka.
The Bible is saying days and past fleeted, that no one remembered.
Na ndio maana kuna watu wengine unawasaidia mawazo, wanabarikiwa.
That's why there are people that you can help today and they have been blessed.
Kuna wengine umewaombea leo wana magari, wewe hata gari huna.
Some of you prayed for them and they are having cars and you have nothing.
Wengine umewaombea wamekuwa na makampuni, lakini mpendwa,
Others you pray for them, but beloved one, they never even give you even 1,000.
hata buku hawajawahi kukupa. Unafanyeje? Uko gerezani, usilazimishe, sio wakati wao.
What should you do? You are in prison. Never force anyone. It's not the right time.
Na ndio maana pambana upambanavyo, acha kulilia mwanadamu,
That's why you got to be fight and fight and never fight to seek and depend on a human.
kwa sababu mwanadamu hashikilii wakati wako.
Because a human does their own part.
Wakati wangu uko kwenye mikono ya Mungu.
My own time is in the God's hands.
Sikiliza, ikifika wakati wangu, Mungu atasababisha jambo.
Listen, when it reached the right time, something will happen.
Yaani nakwambia lazima.
Something must happen.
Mimi kazi yangu ni kukaa na Mungu peke yake.
My only duty is to seek Him and to stay with Him.
Hiyo ndo kazi yangu, na hiyo ndo kazi yako ya kufanikiwa.
That's my own duty. And that's your own duty for your success.
Kaa na Mungu, ishi na Mungu.
Just dwell in the Lord. Dwell in Him.
Haijalishi mambo yote yanakukuta, ishi na Mungu.
No matter how you are passing through, no matter how you're passing through, just dwell in Him.
Utakapoishi na Mungu, Mungu wakati ukifika, atawalazimisha wakupigie magoti, atawalazimisha wasujudie, wawe wanataka ama hawataki, wataanguka,
And once dwelling in Him, when the time is right, He will force people to clap to you. And He will force you to come and bow down to you. Whether they like it or they don't like it, they will bow down.
kwa sababu wakati unasema.
Because the time has come.
Sijui unanielewa?
Are we together?
Nisikilize binti, kinachowatesa wasichana wengi wanakuwa malaya ni kwa sababu hawatambui nyakati zao, hawatambui nyakati zao.
Listen, lady. You know what tortures a lot of ladies? They're becoming very bad in behavior because they don't know their time.
Nimekutana na wasichana wengi sana, anakwambia mtumishi Esther, nilimkubali mwanaume fulani kwa sababu aliniambia kunioa,
And I've met a lot of women, and they say, Servant Esther, I slept with a man because he said I will marry me.
akanipa mimba nikatoa,
And he gave me pregnant and I take it out.
nikaona amenidanganya nikamwacha.
Nikaona amenidanganya nikamwacha.
And I found like he deceived me and I left him.
Nimekaa nimekaa kaja mwingine.
And I stayed and came another man, and he did the same way, that I love you, and because I want to be married, and I accepted, and I get pregnancy, and I did abortion, and I get another man, and I slept with him, and I got pregnant, and I did abortion.
Na yeye akaniambia nimekupenda kwa sababu nataka kuolewa. Nilikubali. Na yeye akanipa tena mimba. Nikaitoa. Nikapata tena mwingine. Na yeye nilipotembea naye nikapata mimba. Nikaitoa tena. Mtumishi wa Mungu, nimekosea sana.
And my servant of God, now I did bad.
Umekosea wewe mshamba. Wewe ni mshamba.
That you are a coward.
Malizieni basi.
You are totally coward.
Sema mimi ni mshamba. Kwa sababu gani? Kwa sababu nimekubali wakati, kumbe ningetulia tu, wakati ukifika atakuja.
You don't be coward accepting everyone that is coming into you.
Sijui umenielewa? Ukiwa gerezani hata utajaribu kujitetea, hakuna.
If you're in prison, you might fight to defend yourself, but nothing happens.
Wakati ukifika,
When the time comes,
Farao aliota ndoto bwana.
Pharaoh dreamed
Hey, hiyo ndoto ulikuwa umefika wakati wa kutawala Yusufu.
because it was the right time of Joseph to lead.
Wakati ukifika,
When the right time comes, I tell you the truth
nakwambia ukweli, mtumishi wa Mungu, hakuna atakayezuia.
that no one will interfere.
Kwa nini imeandikwa kwenye Biblia?
Why is it written in the Bible?
Wakati wana wa Israeli wanaenda nchi ya ahadi,
Why the time the Israel, they were going to the promised land.
ulikuwa ni wakati wao kuiendea nchi ya ahadi,
It was their own time to go to the promised land.
kwa sababu ulikuwa ni wakati wao, lazima waende.
Because it was their own time to go, that means it's a must.
Hivyo lazima, hakukuwa na chochote cha kuwazuia.
It was nothing to interfere them.
Na ndio maana hata wale maadui wachawi walipolazimisha kuwalaani, Mungu akaingilia kati.
That's why even those enemies, that the time they wanted to curse them, God interfered and
Nisikilize nikwambie, wakati wako ukifika, wawe wanataka watashangaa, nataka kukusema, yani yule mama Glory mbaya kweli, sijua na nini, anaambiwa hey, mara tu mdomo unageuza, yani yule mama mzuri eh?
when your right time comes, whether they like it or they don't like it, they might try to say something bad to you, but they found themselves saying good things to you.
Kwa sababu ni wakati wake. Anajaribu kusema yani hilo nalo sijui, utashangaa yani jamani, yani mdomoni mwake neno la hila haliwezi kuonekana kwa sababu ni wakati.
While trying to say you bad, they'll just come saying good thing to you because it's the right time.
Kwa hiyo hata ukiona mtu anakusema vibaya ni wakati, mwache autumie.
And if you say people are talking you bad, that's their own time. Just leave them. Leave them to use that time.
Sijui unanielewa? Hiyo ndio siri ya watu wa Na hapo ndipo kuna ushindi wetu.
That's the only secret. And from there is the true victory.
Haimaanishi kwamba Yusufu hakutakiwa kuwa mtu mkubwa.
No matter how Joseph were not supposed to be a great man.
Aliyemuona gerezani, hakuna aliyezani kwamba atakuja awaongoze, si ndio?
The one who saw him in prison, no one even thought that he is going to be a great one.
Hakuna aliyezani kwamba atakuja kumuongoza mpaka Potifa, si ndio?
No one even thought that he will come even to lead Potiphar.
Lakini alimuongoza, hakumuongoza?
But did he lead or not?
Umenipata?
Are we together?
Narudia tena, acha kuhangaika na wanadamu.
And I repeat this again. Never fight for people.
Umenielewa? Kwa nini usihangaike nao?
Why shouldn't you just keep worrying about people?
Mimi na wewe, mimi na wewe wote tuko chini ya mamlaka ya Mungu,
That you and me, you and me, that we're down upon God's authority.
si ndio? Nafsi zote hizi zinaongozwa na Mungu peke yake.
All these souls have been led by God.
Ukilogwa ukalogeka, ujue tu kwamba hauko kwenye wakati wa kushinda.
If you have been witched, that means you are not in the right time to conquer.
Mama ye, wakati wangu wa kushinda, nakwambia hata wakusanyike Tanzania nzima, Afrika nzima kuja kuniua, hawatoboi.
That means your right time to conquer. Maybe everyone gather in Africa just to killing me. They won't be able to do that.
Hakuna na hakuna, sijui unanielewa?
And there is no one.
Wewe kazi yako ni kukaa na Mungu tu, ndiyo kazi unayotakiwa kuifanya, ni kushika sheria za Mungu tu.
Your own duty just to dwell with the Lord. That's the only duty you have to do. Just keep God's law.
Hayo mambo mengine utakutana nayo wakati ukifika.
And all those things, you will face them as the right time comes.
Naomba usimame.
May you stand up.
Hebu mwambie jirani yako, hivyo unautambua wakati wako wewe?
May you tell your neighbor that do you know your time?
Muulize, au ndo yeye ambaye amejaza watu hapa 2,000,
Ask them. That are you the one that you are fill a lot of people that you have to forgive this one, you will forgive the other one because you don't know
hujamsamehe fulani, hujamsamehe na huyu, kwa sababu hujui wakati wako. Kazi Zote za yule mwovu.
To step on the scorpion and the snake and all the work of the devil.
Sasa ukiwaona wanakukanyaga, ile neno limeondoka kwenye maisha yako.
And if you find them working unto you, is that word getting away from your life?
Sinawauliza, limeondoka?
I'm asking.
Jamani, nawauliza, limeondoka?
If they torture you today, is that word away from your life?
Eh? Kwa sababu leo wanakukanyaga, limeondoka hilo neno?
Because they are stepping on you today, is that word away from your life?
Nisikilize nakwambie, imani yako unayo wewe hapa.
Listen when I tell you this. Your faith, you got it inside.
Unachokiamini ndicho utakachokivuna.
What you believe is what you will harvest.
Nakwambia hivi, ukiamini kwamba wewe ni mtu special duniani na kile ulichokuja kukifanya hayupo mwingine, utakuwa na mbio zaidi.
I tell you this. If you believe this, that you are too special enough, that everything that you came to do, there is no one else. And just know that is right.
Hautakubali mtu akuchezee chezee afu
You won't work just playing around.
hautakubali.
You won't just be happy playing around.
Lakini kwa sababu mtazamo wangu nimeshindwa,
And because my own perspective, I feel like I failed.
nimeishia gerezani.
Maybe I'm ending up in a prison.
Kaa gerezani, wenzako watakula raha huko nje,
You just stay in prison and others will be successful.
lakini mimi Esther nakataa.
But I, Esther, and I reject that one.
Sema na wewe ukatae.
And say, I also reject that one.
Sema kwa jina lako.
Say in your own name.
Mimi leo ninataka kila mmoja ujitangazie kushinda,
I today I want, like everyone, to declare victory.
ujitangazie kuwa juu.
You got to declare that you are above, that you are not supposed to be below.
Chini sio ya kwetu tulioiamini Biblia.
What we believe the Bible, we believe the Bible and is saying that will be the head and not the tail.
Biblia inasema hivi, tutakuwa vichwa sio mkia.
No matter how we are passing today, I will be declaring, but I will always be the head.
Haijalishi leo unaniona ni kama mkia, lakini nitabaki kuwa kichwa tu. Sijui unanielewa?
Do you understand me? No matter how I am looked today, if you look to me like a dust, but I have been put high.
Haijalishi leo naonekana ni kama mavumbi, lakini mimi nimeandikiwa kuwa juu. Maana yake nini?
And that means that I'm waiting for my right time to come.
Ninausubiri wakati, mpendwa wangu, na wala sikati tamaa.
And I'm never losing hope.
Mimi nakasirikaga sana nikimwona mtu anakata, eti nimekata tamaa.
You know, I feel bad when people are losing hope.
Kata tamaa. Ukikata tamaa ndio kifo chako.
If you want to lose hope, lose it and you'll die.
Unakata tamaa, unamkatia nani tamaa?
Whom are you losing hope?
Unajikatia mwenyewe.
You're losing hope for yourself.
Unakata tamaa ya maisha wewe.
If you're losing hope for your own life, that I've lost hope.
Eh? Eti nimekata tamaa kabisa ya maisha. Kata tamaa ya maisha, utaishia hapo.
And never lose hope, because you will die from there.
Maana si ndio umechagua hiyo njia?
Because you have chosen that one day.
Niliona ndugu zangu wananiinamia, wataniinamia.
That may I see my relatives that are putting me down, but they will bow down to me.
Niliona nyota na jua na mwezi zinaniinamia, lazima ziniinamie.
Because that star and the moon, they bow down to me. And they will bow down to me.
Na ndio maana ndugu zake walipokuja, swali la kwanza aliwauliza, baba yenu yuko hai?
And I will rule. By the time they were coming, the first question they asked, he asked them,
Hasa watu wengi hautaki kuchuchumilia kile ulichoumbiwa nacho.
now a lot of people, they never want to declare what you have.
Hutaki kulazimisha moyo wako uwe na nguvu ya kukusogeza mbele.
You don't want to force your heart that there is a power to take you forward.
Nisikilize, ni wewe mwenyewe una uchaguzi wako.
Listen. Yourself, you got the decisions.
Uchaguzi utakaoupata ndio huo utakusaidia.
The decision that you will make is the
Nafsi yako, wewe nafsi yangu,
Now tell your soul, hear my soul.
hujui kwamba utamuona Mungu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu.
Don't you know that? That you will see God in your life in Jesus' name.
Mimi leo nasema yote ambavyo ni haki yangu nitaviona, utajiri nitaupata, ubilionea nitaupata, kuwa na familia na watoto nitavipata, kuwa na afya njema nitakuipata, furaha na amani ni sehemu yangu kwa jina la Yesu.
I today I say that everything that has to be mine, and I will see them. Every richness, and I will get it. Every billionaire, I will have it. Having the family and children and everything, I will have it, and I will attain them. Be it peace is within me in Jesus' name.
Haleluya! Hebu mshukuru Bwana Yesu kwa uaminifu wake.
Now thank the Lord.
Unaweza ukanyoosha mikono yako tu hivi.
May you raise up your hands.
Biblia inasema Bwana hawezi kulituma neno lake, ni kama mvua zinavyonyesha.
The Bible is saying that the Lord won't send his word. Even if the rain comes, the rain never just come out from nowhere.
Mvua haziji duniani bure. Wakati wa mvua, lengo ni kuchipusha mazao na kisha hayo mazao yazae matunda.
When the time comes for the rain, you know the intention is to give out the fruit, to bear a lot of fruit.
Na mimi ninaamini siku ya leo Bwana amelituma neno lake kwenye moyo wako, anataka kuchipusha kitu.
And I believe this day that the Lord has sent his word unto your heart, and he wants to give you something.
Hebu kwa jina la Yesu kipokee, lipokee neno la Bwana kwenye moyo wako, likachipushe maisha mapya, likachipushe maisha mapya, likachipushe kustawi, likachipushe kuwa kichwa, likakupe ujasiri na nguvu kwa jina la Yesu.
May you receive it in Jesus' name. May you receive the word of God in your heart. For it to bring something new in your life, for it to bring something for it to make you, for it to bring you to be the head, and for you to have power in Jesus' name.
Yesu akufunike kwa damu yake na akutunze
May Jesus fill you and cover you in his blood.
kwa jina la Yesu, amen.
In Jesus' name. Amen.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
Rejoice and clap your hands to the Lord.
Hallelujah.